Nina imani kwamba umefika wakati sasa tuone kuwa Kiswahili kinaweza kutumika katika shughuli zote na hata katika mfumo wote wa elimu. Wote wa elimu. Ninajua kwamba kuna kusitasita katika kukubali jambo hili kunakotokana na hofu kwamba tukifanya hivyo ati tutaua Kiingereza. Mimi najiuliza, Kiingereza kipi? Kiingereza kibovu? Kiingereza kipi tutakichagua? Niseme tu kwamba tukitumia Kiswahili katika mfumo mzima wa elimu na tukifundisha Kiingereza vizuri kama somo, kama lugha ya kigeni, wanafunzi wetu watapata uelewa mpana na wa kina wa watakachofundishwa darasani kwa Kiswahili. Kiswahili chao kitakuwa na Kiingereza chao watakielewa na kukimudu vizuri zaidi. Tutaondoa kabisa watoto wa kukariri. Juzi nitoe mfano mdogo, mnisamehe, nilikuwa kwenye mashindano ya ulimwende. Tunamtafuta binti atakayewakilisha Tanzania Uingereza, London. Unaona watoto watingishiki wako pale, Mungu amewaumba vizuri sana. Inapokuja ni utata wa kujieleza. Samahani, namba 2, utatumia lugha gani kujieleza? I will use English. Namba 3, namba 4, wote hivyo hivyo, na wote tunaona wataki kutingishika. Kwa nini? Wamekariri hapa. Aanze tukisema Your Excellencies, ladies and gentlemen, afu katokea tatizo la kipaza sauti, inabidi aanze upya tena. Madarasa ni kama kaseti. Katika hali tuliyo nayo, ndugu zangu, ya kumlazimisha mtoto wa Kiswahili anayefikiria kwa Kiswahili, anaota ndoto za Kiswahili, anashinda kutwa akicheza na kufurahi, anakasirika kwa Kiswahili, halafu leo apate elimu kwa Kiingereza. Kwa kweli unakaribisha mkanganyiko mkubwa ambao tunao tayari. Mkanganyiko katika uelewa. Swala hapa ni uelewa. Elimu ni uelewa, sio kukariri. Mkiniruhusu, tuna wasomi sasa, sio tu wanaojua Kiingereza nusu nusu, bali vile vile Kiswahili nusu nusu. Okay. Nikimwita waziri wa elimu hapa, hata baraza la mitihani, baadhi ya masomo yanayofanywa ambayo vijana wetu wanashindwa kufaulu ni Kiingereza na Kiswahili kila mwaka.